Tumegeukia wanyama, tumegeukia wadudu, tumegeukia vitu ambavyo ni viumbe hai. Tumevigeukia katika Tulia na Hii. Jana tulimzungumzia nzi, mdudu nzi na sifa zake, lakini pia tumewahi kumzungumzia mnyama simba. Tumezungumzia vitu vingi, lakini leo tunamzungumzia fisi maji katika Tulia na Hii. Fisi maji ni wanyama wa maji baridi au wa bahari, na wanyama hawa wana mwili mrefu na mwembamba wenye mkia mrefu na manyoya laini. Hawa ni fisi maji. Fisi maji hushinda takribani maisha yake yote majini ama hata baharini, ambapo huogelea kwa kutumia miguu yao yenye ngozi kati ya vidole. Sawa? Lakini pia mkia wa fisi maji hutumika kwa kupiga mbio za umbali mdogo. Sasa fisi maji pia huishi kwa kula samaki hasa. Lakini pia wanakula vyura, wanakula kasa, wale kasa wa majini, maji baridi wale. Wanakula wale mabata wadogo wadogo, wanakula panya na wadudu iwapo tu hakuna samaki wengi. Kama hakuna samaki wengi, wenyewe ndio wanakula hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Hawa ni fisi maji. Lakini pia fisi maji huzaa watoto 1 hadi 5. Anaweza kuzaa mtoto mmoja ama watoto 5. Lakini kuhusu sifa nyinginezo za mnyama huyu, tulia na hii kutoka kwa Martin Bayo, mtafiti kutoka chuo kikuu cha SUA.
Fisimaji ni mnyama ambaye anakula nyama hasa hasa samaki, lakini pia anakula uduvi, anakula kaa. Kuna aina 13 za fisimaji duniani. Aina mbili tu ndo zipo stable sasa hivi kwa wingi. Aina 11 ziko hatarini kupotea kwa sababu ya kupotea kwa makazi, maeneo ya makazi, kwa sababu kwa kuliwa, kuwindwa, chakula chao pia kupungua. Afrika tuna aina tatu za fisimaji. Tanzania wako wawili katika aina tatu za Afrika. Fisimaji madoa na fisimaji mkubwa mweupe au wengine wanasema kijivu, kutegemea na mazingira. Fisimaji hawa madoa anapatikana kwa wingi sana Rubondo, mbuga ile Rubondo, lakini na maeneo pia karibu pale na Ziwa Victoria. Unaweza kumpata pia kwenye Ziwa Tanganyika, ambapo pia unaweza kupata kule sasa fisimaji huyu pia mwingine wa kijivu. Lakini pia kwa kipindi cha nyuma kuna tafiti zilikuwa zinaonekana kwamba kuna fisimaji wanapatikana Kongo. Mtu fisimaji aina ya Kongo, fisimaji mdogo alikuwa anakuja huku, sasa ni kwa sababu labda kwa mwingiliano wa nini wa ziwa, ila sasa hivi pia tafiti hazionyeshi kama anapatikana tena. Kwa hiyo tubakiwa na hawa wawili, ni ukienda Iringa wakuta kwenye mito mikubwa ile ya samaki, na pia ziwa Nyasa wanapatikana fisimaji wote wawili, madoa na mwenzake kubwa. Fisimaji ni anasaidia kwenye swala la utunzaji wa maeneo, hasa maeneo oevu kama maji, mito, maziwa. Kisayansi au kibiolojia, kakuta sehemu kama kwenye bwawa kuna fisimaji, ile bwawa lina afya. Sawa. Kwa upungufu wa fisimaji kwenye mabwawa yetu au maeneo yetu sasa hivi, inaonekana pia ile afya ya yale maeneo yanafanya nini? Inapungua, kwa sababu wavuvi wamekuwa wakimuhusisha fisimaji na mila potofu. Kwa sababu fisimaji huwa anapenda kusimama kwa miguu ya nyuma. Wavuvi wengi wanahisi ni kibwengo, kwa sababu pia wavuvi wengi wanafanya kazi usiku. Na ndio maana ndio asili ya neno fisi maji, kwa sababu walimkuta mnyama kama fisi yupo ndani ya maji anakula samaki na anafanya kazi usiku, kwa hiyo wakamuita fisi maji. Sasa wavuvi wakiona fisi maji wanatafsiri kwamba bwawa limekupenda, maana kibwengo. Sasa umemwona kibwengo amekufungulia samaki, kumbe hapana, kwa sababu fisi maji ana uwezo wa kudetect au kugundua sehemu ambapo kuna samaki na anaishi ambapo kuna samaki wengi. Kwa hiyo ukimuona, maana yake umefika sehemu ambapo kuna samaki wengi, na siku hiyo atavuna sana. Na baadhi pia walikuwa na mila potofu. Wanasema waganga, tulikuwa tunazungumza na waganga kule Mtera na waganga wengine kule kusini, wanasema fisi maji ana mzizi na ule mzizi ukiupata maisha yako yamefunguliwa. Kwa hiyo baadhi ya wavuvi pia wanamuinda sana fisi maji kupata nini? Ule mzizi. Wanasema kwamba fisi maji akikosa mzizi ataenda nje, atakula ule mzizi arudi kwenye maji. Lakini mpaka leo zaidi ya wavuvi 300 hakuna aliyeweza kumkamata fisi maji na huo mzizi. Kwa hiyo pia hawa sasa wanapelekea kumuinda sana. Wanapelekea kumuinda, wanamtega, kwa hiyo zile nyavu anakufa na vitu kama hivyo. Lakini pia wavuvi haramu. Wanavuvi haramu wanatumia neti ndogo sana ambazo fisi maji sometimes na wakati mwingine zinamnyonga akiwa anatafuta samaki. Kwa sababu changamoto kubwa ya fisi maji ni kwamba akikuta neti Umetega usiku, anaipararua yote, alafu anachukua samaki wale wakubwa tu, magege, alafu anakula kichwa tu. Kwa hiyo sasa ile inawapa sana shida wavuvi, na pekee wanatumia neti ngumu, wakati mwingine wanamuinda. Fisi maji pia amekuwa kama chakula, mboga. Ukienda ziwa Nyasa kule wanamuinda, wanakula kabisa vizuri. Lakini sasa pia waganga wa kienyeji pia wameonyesha fisi maji na dawa na tiba zao. Kwa hiyo kuna baadhi wanasema kwamba kama mtoto ana kifafa, wanachukua ngozi ya fisi maji unaifunga kwenye mkono, ukishaifunga kile kifafa kinaisha. Wengine na mila za mambo ya ongezeko la nguvu za kiume, kwa sababu wanasema fisi maji mara nyingi sana anapenda kufanya mapenzi, kwa hiyo wanaamini kwamba anakuwa na nguvu. Kwa hiyo wanamkuta, wanamchukua, wanamkata, wanamchemsha, wanakula. Wanaamini kwamba wanaongeza nini? Nguvu za kiume. Kwa hiyo hili inapelekea sana kuwindwa, na hii imeonekana sana maeneo ya Ziwa Victoria. Hasa wavuvi wa Uganda na wavuvi wa Victoria wa Kerewe huku wamekuwa wakiwinda sana na kumtumia kwa namna hiyo. Lakini kiuhalisia tafiti bado zinaendelea. Kuna baadhi ya nchi fisi maji amekuwa kwa sababu anakaa karibu na maeneo ya samaki, na maeneo ya samaki kuna wavuvi wengi, na kama unavyojua wa maeneo ya wavuvi Tanzania tu ukitembea, swala la nyumba na choo sio haliko vizuri. Kama nashukuru Mungu kampuni imeendelea sasa hivi kidogo, tunaona sehemu zina improve, lakini bado ni tatizo. Sasa yale maeneo yule fisi maji amekuwa anabeba, anakula samaki, anasababisha kubeba magonjwa kwa mfano toxoplasma. Amekuwa kweli lakini kwa Tanzania bado hatujaona kwa sababu tafiti bado ni chache. Kwa hiyo tumejitahidi kuzungumza na wavuvi kule kuwaelimisha faida za fisi maji kama hivyo wanasaidia kubalance ecosystem. Lakini pia ana indicate, anaonyesha uhai wa eneo husika. Na kwa mfano kule Ulaya wamekuwa wakimtumia kwa nchi kama Bangladesh, wamekuwa wakimtumia kwenye kuvua kwa sababu wanamtrain, wana kama nyumbani kama mnyama, alafu kama mbwa vile wanamfuga, wanamtunza, baadaye wanampeleka ziwani. Kuna namna wanamfundisha yeye, ana hizi sharubu fisi maji. Zile sharubu zina kibiolojia zinamsaidia kugundua direction ya samaki. Sawa? Kwa hiyo ukimshusha hivi tu kwenye maji, lazima atakata kona. Kwa hiyo anapokata kona, wavuvi wanajua kuna nini? Kuna samaki, wanaenda kule wanavuna.
Jamani, huyo ndo fisi maji, anaitwa fisi maji. Wengine wanasema ni kama kakibwengo fulani kutokana na vile ambavyo anasimama, lakini pia mmesikia sifa nyingine ndugu zangu wanaume. Sawa bwana.
Acha vyote unavyovisikia usivyo.